The playlist.
E bana, Chin BEES, 2017 imekuwaje kwako?
Bana, 2017 imekuwa kubwa. Kwanza kikubwa nachoshukuru kwanza, ngoma yangu ya Kababa Ye imeweza kushika namba 1 katika vituo vikubwa vya stations huko nje ya nchi.
Yeah.
So nikizungumzia Trace, MTV huko wapi nini.
Yeah. Yeah, kizazi sana.
So ni kitu kikubwa sana kimeweza kumrepresent Bees na kimeweza kurepresent mziki wangu kwa ujumla. So ni kitu kikubwa sana ambacho naweza nikamshukuru Mungu, na 2017 hicho ndio kitu ambacho nimekifanya. So much love kwa mashabiki wangu wote ambao wamemsupport Bees. Ni kwa ajili yenu tu. So I got nothing without you.
Oh yeah?
Yep.
LUFFA, 2017 pia imekuwaje kwako?
Yeah. Yeah, pia mimi ningependa kumshukuru Mungu sana kutokana nimefanya kitu kikubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini naona bado mwaka mwingine natakiwa nifanye kikubwa zaidi kutokana na nimefanya ngoma na Chin BEES ambayo nimefika mahali, yani nimefurahi kwanza kutokana na Chin BEES ni mtu ambaye nilikuwa naye muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Pia nimefanya ngoma nyingine na wasanii tofauti tofauti kama Weusi, Vanessa Mdee, lakini zimefika point ambayo watu wana appreciate kitu gani nafanya, pia wanapenda ninachokifanya.
Yeah. Yeah, kizazi sana hiyo. Umefanya kazi na watu wengi sana.
Yeah.
So 2018 vitu gani ambavyo watu wategemea wasikilizie?
Kwanza sound mpya ya muziki ambao nataka nitengeneze. Unajua kila siku mimi nafanya exchanges ya vitu ambavyo unavitumia. Kwa nakuja na kitu kipya, pia wategemee kitu kikubwa kizuri kutoka Wanene Entertainment, sababu tuna vitu vingi sana kwenu, yani mashabiki zetu.
Yeah.
Yeah.
Oh, so LUFFA anakuja na sound mpya
Yeah.
Yep.
ya kizazi sana. Chin BEES, 2018 vitu gani tusikilizie?
Bwana, check it. Oh, check it.
Check it. Yeah.
Yeah, check it. Oh, check it.
Oh. Yeah.
Yeah.
Check it
Check it
By the way.
number what's a level.
now, what's the love?
Check it number what's a level.
Check it now, what's the love?
Check it.
Hey, check it now, what's the love?
Ooh.
Bwana, wasubirie vitu vipya, ni kitu kikubwa hicho kama check it.
Mkono uwe.
Okay, kama check it very soon itakuja. So
Mkono uwe.
Yeah.
wasubirie kitu kikubwa ambacho they will never, yani unajua always we different na still tuna stay different.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi tukafanya kitu ambacho kila mtu anafanya Bongo, so hatuwezi tukatengeneza boundary, hatuwezi tukatengeneza nani yetu sisi wenyewe kama identity, unajua. So we have to make identity ambayo kila mtu akisikia anajua kabisa kuna utofauti hapa. So watu wasubirie 2018, it will be hot cause kama kawaida yetu, I will never let you down.
Check it.
Check it.
Check it. Check it.
Oh, check it. Yeah.
Check it.
Oh.
Unajua kitu ambacho labda watu wanaweza kawa hawaelewi ni kwamba Kababa Ye kwa mara ya kwanza Chin BEES alitease kwenye the playlist.
Yup.
Unakumbuka that time?
Yup.
Na cheki leo tena anaitease kwa mara ya kwanza kwenye the playlist. How cool is that?
Yeah.
How dope is that?
It's blessing, bro.
Yeah. So great.
You already know, huh? Na of course Kababa Ye imekuwa kubwa sana.
Blessing, huh? Yeah.
Unakumbuka last time ulikuja hapo ukaitease tu kiaina na nini? Check, check it,
Yeah. Check it. Oh, check it.
Yeah.
check it,
Yeah, check it. Oh, check
Oh.
check it.
it.
Yeah.
Check it now, what's the love?
You already know.
Yeah.
Check it now, what's the love? Hey, check it now, what's the love?
School. Yeah.
Check it now, what's the love? Hey, mama kasema ni haso, nazidi kukaza maso, kidume navuja jasho, ni wokumu kapilato.
Yeah. Check it. Yeah. Yeah. Master. Yeah. Yeah.
Hey, Bees gang, Bees Ruba.
Ooh. Big. Ooh.
Hey, check it.
Oh, hey, we still out here, Bees gang out here.
You already know. Pop those bottles.
Puh, puh.
Enjoy, have some fun. E bana guys, unaweza kawa unatucheki live kwenye Facebook, live kwenye Instagram.
Hey.
Snapchat zinahusika sana pia.
The playlist.